بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 Rabiu Thani mwaka 1439، katika darsa تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Turejea tena baada ya kipindi cha takriban mwezi mmoja, na tulikuwa tumalizia na kuzungumzia masala yanayofungamana na nukta aliyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah aliposema thumma yaqulu sirran fil jahriyati was-sirriyya bismillahir rahmanir rahim. Na leo biidhnillah ta'ala moja kwa moja tutaanza mada inayofuata au ni mada ya qira'atu al-Fatiha. قال العلامة الألباني رحمه الله: ثم يقرأ سورة الفاتحة بتمامها والبسملة منها. Kisha atasoma suratul Fatiha na aitimize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Walbasmalatu minha, na bismillah ni katika suratul Fatiha. Masala ya kuwa yasomwa kwa siri au kwa sauti ni mengine, na masala ya kuwa je suratul Fatiha ni katika, yani bismillah ni katika suratul Fatiha au la, ni masala mengine. Na haya pia tushawahi kuyagusia huko nyuma na kutaja aqwal za wanaovyuoni katika masala haya. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akaenda kwa kauli ya kuwa bismillah ni katika suratul Fatiha, isipokuwa itasomwa kwa siri. Na hapa ndio utapata kama tulivyowahi kutaja katika vikao vilivyopita, wakati mwingine awamu huzozana katika masala haya. Kamkuta ami akimuona imam kwa mfano hakusoma bismillah kwa sauti, wakati mwingine ambebea msaafu yule imamu, amwambia angalia hapa, si imeandikwa bismillah ama ikuandikwa hii? Sema hii imeandikwa bismillah. Sasa mbona wewe usome? Na tukataja mmoja akamwambia mwenzake, kwani wewe baada ya sura al-Fatiha waitikia amina ama waitikia? Sema naitikia. Anionyeshe iko wapi? Yeye pia muonyesha mwenzake, akamwambia nionyeshe iko wapi hapo. Sema iko. Hatuko huko. Hatuko huko. Lakini tusema kuwa kaul anayoitia uzito zaidi Sheikh Al-Albani rahimahullah ni kuwa suratul Fatiha ndani yake bismillah yahesabika ni katika suratul Fatiha, ingawa kuisoma ataisoma kwa siri. وهي ركن لا تصح الصلاة إلا بها. سورة الفاتحة ni nguzo katika swala, bimaana haisihi swala isipokuwa ni lazima isomwe suratul Fatiha. Qala fayajibu ala al-aajimi hifdhaha, ni wajib kwa wajemi, yani hata mtu akiwa sio Mwarabu ni wajib juu yake kuhifadhi suratul Fatiha.
Tuzungumzie yale yanayofungamana na haya maneno ya nukta ya kwanza aliyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Masala ya kwanza ambayo tutayagusia, hukmu qira'ati al-Fatiha fi as-salah. Ni ipi hukmu ya kusoma suratul Fatiha katika swala? Qira'atu al-Fatiha fi as-salati ruknun wa wajibun min wajibatiha. Kusoma suratul Fatiha katika swala ni nguzo na ni mojawapo katika yale ambayo ni ya wajibu kuyaleta katika swala. Faman salla salatan lam yaqra fiha bifatihati alkitabi fasalatuhu batila. Yoyote ambaye ataswali swala kisha asisome suratul Fatiha katika swala yake ile, basi swala yake itabatilika. Asiposoma suratul Fatiha swala yabatilika. Wadhālika idha kana qadiran ala qira'ati al-Fatiha, lakini ni kwa sharti ikiwa ana uwezo wa kusoma suratul Fatiha. Wengine aweza kuwa hana uwezo wa kuisoma suratul Fatiha, kama kwa mfano mtu ameanza kusilimu hawezi kusoma suratul Fatiha, na hayo masala tutakuja kuyagusia, ameyataja pia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika hii nukta inayofuata, akasema faman lam yastati' ajza'ahu an yaqula ila akhiri. Hata kuja kuyagusia insha Allah ta'ala. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana uwezo wa kuisoma suratul Fatiha itakuwa ni wajibu juu yake, kwa sababu ni nguzo aisome suratul Fatiha, na akiiwacha kwa kukusudia swala yake itabatilika, na akiiwacha kwa kusahau pia bado hatusemi kuwa itamtosheleza kwa kuwa amesahau, la, itabidi ile raka afanye airudie, sababu amekosa nguzo katika nguzo za swala. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى. Ibn Uthaymeen rahimahullah akiuzungumzia uzito na uwajibu wa kusoma suratul Fatiha katika swala asema wal Fatihatu ruknun min arkani salah, Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala, wa shartun li sihhatiha, na ni sharti ili kusihi ile swala. Fala tasihhu as-salatu biduniha, haisihi sala ikiwa itakosekana suratul Fatiha. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana swala yule asiyesoma fatihatul kitab, yani suratul Fatiha. Wal hadith muttafaq alayhi. Kwa tumeona kuwa hukumu ya kusoma suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala, kwa hivyo ni wajibu kwa yule anayeswali kusoma suratul Fatiha. Masala inayofuata, kaifa yuqra'u hadhihi sura, hii sura itasomwa vipi? Kuna njia ambayo yapendekezwa kwa mtu kuisoma suratul Fatiha kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, naqulu, sema tusema hivi, yaqra'uha mu'rabatan murattabatan mutawaliyatan, ataisoma suratul i'rab, suratul Fatiha kwa i'rab, bimaana kutamka kila herufi vile inavyotakikana itamkwe, tena iwe na utaratibu ule uliowekwa katika Qur'an kama ilivyoteremka. Kwa mfano, huwezi kutanguliza wala dhalin kisha ndio ukaanza alhamdulillahi rabbil alamin, Ama aya yoyote moja ukaichomoa ukaitia juu, nyingine ukaiweka chini, lazima ifuate nini? Ule utaratibu. Na haya pia tutakuja kuyazungumzia huku mbele. Tena mutawalia, iwe zafuatana, bimaana usikate katikati na kipindi kirefu mno. Kwa mfano, mtu akaanza kusoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, akasikia fujo huko nyuma, asikia kuna fujo msikitini, akanyamaza, asikilize ile fujo ni nini huko, asikilize we fujo hilo, huyu fulani. Sasa huyu anapiga fujo, mwingine anapigana naye fulani, yeye apiga mahesabu huko kwenye swala. Kipindi kikapita, kisha ndio sema arrahmanir rahim. Itabidi hapa fanya nini? Aanze tena upya suratul Fatiha. Haya pia tutakuja kuyagusia huko mbele kando kabisa. Sheikh Ibn Uthaymeen يقول وينبغي أن يفصل بين آياتها, yatakikana aweke fasl, akate baina aya na aya suratul Fatiha. Wayaqifu inda kulli ayatin, na katika kila aya asimame. Fayaqifu 7 marat, kwa hivyo atasimama mara 7. Hii ndio njia inayopendekezwa kusoma suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, fayaqif, simama hapo kidogo. Arrahman arrahim, yaqif. Maliki yawmiddin, yaqif. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, simame kidogo. Ihdina as-siratal mustaqim, sio bimaana unyamaze, yani iishie hapo. Maana yaqif yani asimame pale, si maana alhamdulillahi rabbil alamin kisha nyamaza. Arrahmanir rahim, maana yake ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, yani katika kila kichwa cha aya fa nini wasimama. Sirata alladhina an'amta alayhim fayaqifu, غير المغضوب عليهم ولا الضالين فيقف. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقطع قراءته، kwa Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akikata kisomo chake. Namna hii ndio alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaqifu inda kulli ayatin, alikuwa akisimama katika kila aya. Wa in lam yaqif fala haraja. Kwa mfano mtu akaunganisha zile aya, sema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, hapate dhambi, bali qiraa yake iko sawa, hakina shida. لأن وقوفه عند كل آية على سبيل الاستحباب, kwa sababu kule kusimama kwake katika kichwa cha kila aya ni jambo ambalo lapendekezwa wala sio nini, sio wajibu. La ala sabili alwujub, لأنه من فعل النبي صلى الله عليه وسلم دون أمره, kwa sababu hiki ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma hivi. وما فعله النبي صلى الله عليه وسلم دون أمر به مما يتعبد به فهو من قبيل المستحب. Na hii ni qaida muhimu sana ifahamu. Chochote ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya, ye mwenyewe amefanya bila ya kuamrisha, maana yeye amefanya lakini hakuamrisha watu wafanye, katika jambo lolote ambalo ni ibada, basi hili litaingia katika nini? Ni mustahab, wala sio nini, sio wajibu. كما ذكر ذلك في أصول الفقه أن الفعل المجرد مما يتعبد به يفيد الاستحباب. قاعدة يسمى الفعل المجرد، kitendo Mtume sana akifanya cha ibada, mimma yuta'abbadu bihi, bila kuamrisha, yufidu الاستحباب. Faida ambayo patikana pale ni kwa lile jambo la pendekezwa. Ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano Afanya ibada fulani, kama hii ibada ya kusoma suratul Fatiha, alikuwa akisoma akisimama katika kichwa cha kila aya, lakini hakuamrisha kuwa ukisoma Fatiha fanya hivi. Kwa hivyo hapa itachukuliwa hukumu kuwa nini? Ni mustahab wala si wajib. قال ولأن النبي صلى الله عليه وسلم علم المسيء في صلاته أمره أن يقرأ ما تيسر من القرآن ولم يقل ورتل أو قف عند كل آية. Pia Mtume salama alimfundisha yule aliyekosea katika swala yake, na katika kumfundisha akamwambia asome kile atakachokuwa amekihifadhi katika Qur'an, lakini hakumwambia isome vipi, kwa kusimama katika kichwa cha kila aya au kadha, hakumweleza. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo njia inayopendekezwa ya kusoma suratul Fatiha ni kuwa anaposoma Muislamu katika swala yake suratul Fatiha awe atasimama katika kichwa cha kila aya ya suratul Fatiha. Hiki ndicho kisomo kinachopendekezwa kwa mwenye kuswali kukifanya. Khulasa ya yale yote ambayo tumeyataja. Masala inayofuata ambayo ndio nitamalizia nayo, qira'atul Fatiha murattaba ghair malhun biha, kusoma suratul Fatiha kwa utaratibu ule ule bila ya kuwa na lahni ndani yake. Lahni ni kule mtu kukosea katika kutamka zile herufi. Kwa mfano akatamka ha ha, la akatamka ra na mfano wake, au katika haraka badala ya fatha akaweka kasra mahala pa fatha, badala ya dhamma akaweka sukun, mfano kama hizi zaitwa lahni. Qala Ibn Qudama rahimahullah, Ibn Qudama rahmatullah alayhi akizungumzia swala hili asema yalzamuhu an ya'tiya biqira'ati al-Fatihati murattabatan mushaddadatan, yamlazimu anayesoma suratul Fatiha aisome suratul Fatiha kwa ule utaratibu wa mpangilio wa zile aya vile zilivyo, tena mahala pa shadda aweke shadda, ghayra malhun fiha lahnan yuhilu almaana, bila ya kuwa na lahni ambayo itabadilisha maana. Lahni ni yale makosa ambayo yabadilisha maana katika kisomo. Fa in taraka tartibaha, kwa mfano akawacha ule utaratibu wa suratul Fatiha namna aya zilivyopangika, au shaddatan minha, au akawacha shadda katika nini suratul Fatiha, au lahana lahnan yuhilu almaana, au akakosea lahn ambayo yabadilisha maana na kuharibu maana, mithlu an yaksira kafa iyyaka, kwa mfano aweke kasra katika iyyaka na'budu akasema iyyaki, itakuwa dhamiri ielekee kwa nani? Kwa kike, si kwa kiume. Badala ya kusoma iyyaka akasema iyyaki, au yadhumma ta'u an'amta akasema an'amtu, yani ikawa yarejea kwake yeye, si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii lahn yaharibu nini maana. Au yaftaha alif alwasl fi ihdina akasema ahdina, lahn kama hizi, lam yu'tad biqira'atihi, kisomo chake hakihesabiki, bimaana atakuwa ni kama hakusoma suratul Fatiha. Anayekosea makosa kama haya ni kana kwamba hajasoma suratul Fatiha. Illa an yakuna ajizan an ghairi hadha, isipokuwa ikiwa hawezi isipokuwa hiyo tu ndio anaojua. Sasa hapa masala mengine. قال ذكر القاضي نحو هذا في المجرد وهو مذهب الشافعي، ndio madhhab al-Imam الشافعي رحمة الله تعالى عليه. Pamoja na kuwa ni madhhab ya Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, utakuta baadhi yetu ambao tujinasibisha na madhhab ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi tuna lahni katika kusoma kwetu suratul Fatiha.
Mimi namjua imamu mmoja alikuwa tukiswali mahali, yani mpaka ukimaliza kuswali ile swala yako unashaka nayo, kwa sababu ile lahni ni kubwa mno. Na tutakuja kuzungumzia insha Allah taala kuwa imamu ikiwa ana matatizo ya kusoma suratul Fatiha hafai kuwa imamu. Ikiwa nyuma yake kuna anayejua kuisoma kuliko yeye, hafai yeye kuwa imamu wake. Ikiwa kuna lahni ambayo yabadilisha nini maana ile suratul Fatiha, isipokuwa akipata mwenzake ambaye ni kama yeye, yani katika matamshi yake, au yuko chini kuliko yeye, hao ndio waweza kuwaswalisha. Lakini wewe waswalisha wasoma iyyaki na'budu, na huku nyuma kuna mtu yajua kusoma iyyaka na'budu, haiwezekani. Bali maulama wakitoa fatwa ni kuwa haijuzu kuswali nyuma ya mtu ambaye afanya lahn ambayo yabadilisha maana suratul Fatiha, kwa sababu ikibadilisha maana suratul Fatiha swala yake yeye mwenyewe haijakamilika, vipi atamkamilisha huyo ambaye yuko nyuma yake? Na hii ni hatari sana. Mtu aweza kuona ni jambo dogo, lakini wallahi lau kama watu watatahiniwa kusoma suratul Fatiha, wachache watapata 50% katika 100, wachache sana. Lakini kama tutakavyoona hapa katika maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, asema عامة الخلق من العامة والخاصة يقرؤون الفاتحة قراءة تجزئ بها الصلاة. Wengi katika watu awam na wale wasomi wasoma suratul Fatiha kisomo ambacho chafanya tu ile swala yao iwe nini imepita, bimaana si kikamilifu, lakini wasoma kisomo ambacho swala yao yakubalika. Fa inna al-lahna al-khafiyya wal-lahna alladhi la yuhilu al-ma'na la yubtilu as-salah. Ikiwa lahni yale makosa katika kusoma ni madogo yamefichika, au yale makosa hayabadilishi maana, basi swala haibatiliki, yabakia swala kuwa ni sahihi. Katika kosa ambalo mara nyingi lafanyika, ingawa hili halibatilishi swala, wengi katika wale haswa ambao ninaweza kusema herufi za Kiarabu si mara nyingi kuzitamka, utakuta katika dhad ya wala dhallin huo wegeuza dhad ya dhilal, yani kivuli, au dhalin ni wankaa mahali wangoja, ha? Wala dhalin dhalina fi makani yantadhirun, wamekaa mahali wapumzika wangoja, kwa mfano wasubiri kitu. Sasa utamkuta mtu asema wala dhalina tulimen dha dha, na hii ni sehemu ya nini? Ya dha ya dhilal, sio dha ya ardh, ni tofauti. Lakini lahn kama hii maulama wataja kuwa ni khafi, wengi katika watu wawakosea. Sasa mtu amuona yeye amuona mtu mzima, wakati mwingine asoma makharijul huruf alif ba, paka leo yuko alif ba, hebu kawe usome. Kuna halakat katika Masjid an-Nabawi utaona zimeandikwa tashihul qiraa, kusahihisha kisomo. Jazakumullahu khairan. Katika kila pembe ya Masjid an-Nabawi ukitembea utaona watu wamekaa. Wale mashekhe wamewekwa pale Masjid an-Nabawi, kazi yao kusikiza watu suratul Fatiha peke yake. Peke yake suratul Fatiha kwambia nenda zako. Wamewekwa special kwa ajili ya suratul Fatiha. Sasa wewe jifanyie gwiji wa kusoma Qur'an, nenda kakae pale. Nenda kakae. Ukikaa pale chini utajua kama kweli mimi kuwa suratul Fatiha sijui kuisoma sawa sawa. Lakini turudi pale pale, ikiwa haibadilishi maana ile swala ya sahihi. Na wengi katika watu tuko katika daraja hiyo, Fatiha zetu hazifiki 50%, lakini usawa yatakikana Muislamu ajibidishe sana, haswa suratul Fatiha, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za swala. Wallahu musta'an. Kwa hivyo tumegusia masala matatu. La kwanza, hukumu ya kusoma suratul Fatiha katika swala. Pili, tumegusia namna gani yapendekezwa mtu aisome suratul Fatiha. Na tatu, kisomo cha suratul Fatiha chatakikana kiwe ni Kwa kufuatiliza zile aya aya baada ya nyingine. Huwezi kutanguliza aya moja kabla ya ile ambayo iko kabla yake. Haya ni mambo muhimu sana kufahamika. Insha Allah Taala tutakuja kuzungumzia kesho almuwalatu fil Fatiha, kule kuwa na muwalat, yani ukisoma aya kusikae na muda mrefu ile aya ya pili baina ya pili na ya ile iliyotangulia. Hayo tutakuja kuzungumzia katika darsa yatakayokuja na mengine yatakayofuata insha Allah Taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.